Bwana asifiwe. It is the great grace of God
Na ni neema kubwa ya Mungu ambapo hii inanifanya niwe hapa na wewe uko hapa.
by which I am here and you are here. Never get used to being a Christian.
Usizoelee kuwa Mkristo,
Never get used to being a Christian.
wala usizoelee kuwa Mkristo,
Never get used to this salvation.
wala usizoelee wokovu huu.
Make sure in your daily life that you keep coming to Jesus Christ
Ujihakikishe kwamba katika maisha yako ya kila siku kwamba unaendelea kumjia Yesu Kristo kwa upya, ukimtafuta yeye na ukimpenda na ukimtafuta zaidi na zaidi na zaidi kuliko kama vile hujawahi kumtafuta.
freshly, seeking Him, loving Him, wanting Him more and more and more than you have ever wanted Him before. Do not get used to this salvation.
Wala usiendelee kuzoea huu wokovu.
In Revelation chapter 1,
Katika Ufunuo sura ile ya kwanza,
John hears people in heaven saying, in heaven, the redeemed, unto him who has loved us
Yohana anasikia watu kule mbinguni wanasema, kule mbinguni wale waliokombolewa katika yeye aliyetupenda sisi na ametuosha kutokana na dhambi zetu, katika yeye uwe utukufu milele na milele.
and washed us from our sin, unto him be the glory forever and ever. Amen.
Amen.
Do you see the wonder of this salvation?
Unaona sasa maajabu ya wokovu huu,
The greatness of this salvation is never to leave us.
ukuu wa hii wokovu. Hiyo kwa kweli haitatuacha sisi.
The Lord saved me about 45 years ago.
Mimi nimekuwa, Mungu ameniokoa mimi karibu miaka karibu 40 hivi iliyopita,
He baptized me in His Spirit 45 years ago.
na akanibatiza katika Roho wake miaka 45 iliyopita,
And God has been working in my life and in my heart over the past few years.
na Mungu ameendelea kuishi kufanya kazi ndani yangu na ndani ya roho yangu katika miaka yote iliyopita,
That the wonder of the salvation
kwamba maajabu ya wokovu
that was in my heart when He first saved me
yalikuwa ndani ya moyo wangu pale mara ya kwanza aliponiokoa.
should be in me
Basi ipaswe kuendelea leo pia
today. The greatness of this salvation.
ule ukuu wa ule wokovu huu.
We don't really have a real idea of what it cost God and His Son to save you and me.
Hatuna kwa kweli mawazo au ufahamu wa ile gharama halisi Mungu aliyoitumia katika kutuokoa.
There is nothing to compare with the price of God's Son.
Hakuna kitu, hakuna chochote cha kuthaminisha au kulinganisha na ule wokovu wa mwanaye.
God owns the cattle on 1,000 hills, the Bible says.
Kato?
The cattle, ngombe.
Mungu amezimiliki ng'ombe miaka kadhaa iliyopita,
He already has all the gold that's on this earth.
na vile vile madhahabu yote yaliyoko katika dunia hii.
He made the universe.
Alifanya ulimwengu huu na alifanya jua na mwezi,
He made the sun, the moon, the sea, the mountains.
bahari, ile milima.
He doesn't need these things.
Yeye hahitaji vitu hivyo, wala havihitaji vitu hivyo alivyoviumba.
He doesn't need these things. He wants your heart and my heart 100% to possess you and me 100%,
Yeye anataka moyo wako na moyo wangu na 100% ili kwamba niweze kuwa nayo, kuwa na wewe na mimi na karibu 100%, ili kwamba hakuna chochote ambacho kitakumiliki wewe.
so that nothing else possesses you. Not 1%.
Hakuna hata pesenti moja ya chochote kingine.
Not your wife, not your husband, not your mchumba, not your work, not your biashara, not your dreams, not your vision.
Sio mke wako, wala sio mume wako, wala sio mchumba wako, wala sio kazi yako, wala si biashara yako, wala si ndoto zako, wala sio maono yako.
Nothing has you.
Hakuna chochote kinachokushikia.
Not even 1%.
Hakuna hata pasenti moja ya kingine hicho.
We are to be 100% belonging,
Sisi tunapaswa kuwa 100% tukimhusu,
to belong, mali yake.
tukiwa ni mali yake yeye.
Bwana asifiwe. He doesn't need the stars.
Yeye hahitaji nyota.
He wants you and me.
Yeye anakutaka wewe na mimi.
He wants our love, our worship.
Yeye anapenda upendo wako, ule kuabudu kwetu.
It says in the scripture,
Inasemwa katika mistari ya Biblia,
of the increase of his kingdom there shall be no end.
katika kuongezeka kwa ufalme wake kunakuwa hakuna mwisho.
That is the nature of love.
Hiyo ndiyo tabia ya upendo.
It grows and grows and produces and grows.
Inakuwa, inakuwa na inaleta na inakuwa.
We were talking this morning, Zamani, in the past, it was a blessing to have 12 children, 10 children.
Tulikuwa tunaongea asubuhi ya leo. Zamani huko miaka ilikuwa ni baraka kuwa na watu 10, watoto 12.
It is the nature of love.
Ilikuwa ni tabia ya upendo.
God has written it into our natures.
Mungu ameandika hayo katika tabia yetu.
Where there is love, where there is fellowship, there is increase.
Pale ambapo pana upendo, pale ambapo pana ushirika, basi kuna kuongezeka.
Where there is fellowship between you and God and me and God, there will be increase.
Mahali ambapo pana ushirika kati yako wewe na Mungu na mimi na Mungu, basi pale patakuwa na ongezeko.
Increase of grace.
Patakuwa na ongezeko la neema,
Increase of love.
patakuwa na ongezeko la upendo, patakuwa na ongezeko la furaha.
Increase of joy. It doesn't matter about my circumstances.
Haijalishi mazingira yangu yoyote yawayo,
It doesn't matter about my circumstances.
haijalishi mazingira yoyote ninayo, haijalishi juu ya mazingira yoyote yanayonizunguka,
It doesn't matter about my circumstances. If I fellowship with Him
basi mimi naendelea kushirikiana na yeye
and eat Him
na kumla yeye
and drink Him and fellowship with Him,
na kumnywa yeye na kushirikiana na yeye,
there will be growth.
basi hapo kutakuwa na kukua, kuongezeka.
Don't get used to this salvation.
Basi wewe usizoelee wokovu huu.
Unaelewa? After 5 years, 10 years, yes, come to church and sing.
Baada ya miaka 5, miaka 10 unakuja kanisani na unaimba,
But maybe we don't see it.
lakini inawezekana hatuoni,
We don't maybe acknowledge it, kukiri, kutambua.
au pengine hatutambui,
But our lives can become ya kwa kawaida.
lakini maisha yetu yanaweza kuja tu yakawa ni maisha ya kawaida tu.
And sometimes God blesses us.
Na wakati mwingine Mungu anatubariki.
Unaelewa? We can live just ordinary.
Tunaweza kuishi kwa kawaida tu.
God sent his Son to shed his blood
Mungu alimtuma mwanaye ili amwage damu yake,
so that he could not just forgive us our sins,
ili kwamba asitusamehe tu dhambi zetu,
but to cleanse us from sin on the inside
lakini kutuosha kutokana na dhambi ndani yetu na kutuweka huru mbali na dhambi, ili kwamba yeye sasa aje aishi pamoja na sisi.
and free us from sin so that he can come and live within us. That is the gospel.
Hiyo pale ndipo injili.
That is the gospel.
Hiyo ndiyo injili.
He cried, "It is finished."
Alilia kwamba imekwisha, na mara moja
And immediately the curtain in the temple
lile pazia pale hekaluni likapasuka katika vipande viwili.
was rent in two. There is no greater event
Basi hakuna tukio lolote lililo kuu katika nyakati zote zilizoko
in all of time than Calvary.
kama Kalvari, kama tukio la Kalvari.
There's nothing greater
Hakuna chochote kingine kilicho kikuu
than what happened when the Son of God died on the cross.
kulinganisha na pale mwana wa Mungu alipokufa pale msalabani, kwa sababu pale palibadilisha kila kitu, palibadilisha mambo yaliyopita, yaliyoko na yanayokuja.
It changed everything. It changed the past, the present, the future. And if a person repents and believes this gospel,
Na kama mtu atakwenda kutubu na kuamini injili hii,
it changes him completely.
basi inambadilisha yeye kabisa kabisa kabisa, ndani anabadilika.
Completely on the inside. If anyone is in Christ,
Hata kama mmoja akiwa ndani ya Yesu, yeye amekuwa kiumbe kipya, mambo yote yamepita ya kale,
he is a new creation. Old things are passed away. All things have become new.
mambo sasa yamekuwa mapya, mambo yote ya Mungu.
All things of God. Bwana asifiwe.
Amen.
He hasn't come to improve our mazingira, our circumstances.
Yeye hakuja ili kuboresha mazingira yetu,
He's come to live in us.
yeye amekuja badala yake kuishi ndani yetu.
Although our circumstances might be ordinary,
Ingawa mazingira yetu yanayotuzunguka yanaweza kuwa ya kawaida tu,
our love for Him,
lakini upendo wetu kwake yeye,
our fellowship with Him,
ushirika wetu pamoja na yeye,
our Devotion to him.
Kule
Ni ngumu kutafsiri. Devotion, unajua?
Ibada yetu.
Kama ibada yetu
Okay.
inakaribia sana. Yeah. That our devotion to him ni sawa,
Kwamba ibada yetu kwake yeye
makes the ordinary day extraordinary.
inaifanya siku ya kawaida iwe siku isiyo ya kawaida.
Don't get used to this salvation.
Basi usizoelee wokovu huu.
I'm speaking things to you that God is speaking to me at this time.
Ninaongea maneno haya kwenu nyinyi, yale ambayo Mungu anaongea na mimi kwa wakati huu.
I see it in England.
Ninaona haya mambo Uingereza huko, watu wanakuwa Wakristo miaka mingi, wanaolewa, wanaoa, wanapata kazi, wanapata watoto, lakini upendo ule wa kwanza unakuwa, maisha yanakuwa busy sana,
People Christian for many years, get married, get a job, have children. And the first love, life is busy. Busy. Sio ndio jamani? And the first love,
na upendo wa kwanza
they leave first love.
wanauacha ule upendo wa kwanza.
Sio ndio? It says in Revelation.
Inasema hivyo katika Ufunuo wa Yohana.
And Jesus says, repent.
Na Yesu anasema tubuni, tubu.
Repent. Why?
Kwa nini sasa?
In Ephesus, they had good teaching.
Katika Efeso kulikuwa na mafundisho mazuri.
Sio ndio? But Jesus says to them, you've left your first love.
Lakini Yesu anawaambia wale wa Efeso kwamba umeacha upendo wenu wa kwanza.
He says, repent.
Anasema tubuni, tubuni.
Repent. You can say the right things.
Unaweza ukasema mambo yaliyo sawa, unaweza pia kuyaamini mambo yaliyo sawa, lakini pia unaweza kufundisha mambo yaliyo sawa.
You can believe the right things. You can even teach the right things. But if we haven't got that first love,
Lakini kama hatuna ule upendo wa kwanza, basi sisi si kitu.
we are nothing. He says, I will take your candlestick away.
Yeye anasema nitakwenda kuondoa kinara chako.
And the book of the Revelation tells us what the candlestick is.
Na kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinatueleza kile kinara ni kitu gani.
The candlestick is the church.
Ile kinara maana yake ni kanisa.
Sio ndio?
Ndio.
He says, if you don't repent, washirika wa Efeso,
Anasema kama hutatubu, wale washirika wa kule Efeso,
you Christians of Ephesus, if you don't repent,
akawaambia wale Wakristo wa kule Efeso kwamba kama hamtakwenda kutubu, basi ninyi si kanisa langu tena.
you are no longer my church. Oh, you can meet together.
Mnaweza kukusanyika pamoja.
Oh, you can sing loudly.
Unaweza mkaimba kwa sauti.
You can believe the right things.
Unaweza pia kuamini mambo yaliyo sawa, lakini bado ninyi sio kanisa langu.
But you are not my church. I do not recognize you. I take the candlestick away.
Siwatambui nyinyi. Natoa kile kinara chenu pembeni.
You are not my church.
Basi wewe sio kanisa langu.
You are people who have left me.
Wewe ni watu ambao wameniacha mimi.
You remember that woman in Luke chapter 7,
Mnamkumbuka yule mama ambaye katika Luka sura ya 7,
a sinner.
mama yule mwenye dhambi.
And she was invited to the house of the, Jesus was invited to the house of the Pharisee.
Yesu alikuwa amealikwa aende katika nyumba ya Farisayo,
And she sat at Jesus' feet.
na akapiga magoti pembeni mwa Yesu.
Sio ndio? And she cried and cried and washed his feet with her tears.
Na kisha akawa analia yule mama, akawa analia, akawa anaosha miguu ya Yesu kwa machozi yake,
Watch out. She kissed his feet.
akawa amebusu miguu yake.
She didn't care what people think.
Yeye hakujali watu watamfikirije, hakujali watu watafikiri nini.
She didn't care what people think. She recognized this man,
Yeye alimtambua mtu huyu, huyu Yesu Kristo amekuja kwa ajili yake, kwa ajili yake, kwa ajili ya dhambi zake, kwa ajili ya moyo wake, kwa ajili ya upendo wake, na
this Jesus, had come for her, for her, for her sin, for her heart, for her love. And he had freely forgiven her everything.
amesamehewa kila kitu bure.
She didn't care about the circumstances.
Yeye hakujali Hakujali juu ya mazingira yake.
She didn't care what other people thought.
Hakutaka pia kujua kujali kwamba watu wengine wanafikiri nini.
Sio ndio?
Ndio.
She didn't care what the Pharisee thought.
Wala hakujali wa Mafarisayo watafikiri nini.
This man
Huyu mtu huyu, huyu mtu huyu amenipenda mimi na ameniachilia huru kabisa na kunisamehe mimi ambaye ni mwenye dhambi, ambaye nimetoa mwili wangu kuwapa wanaume wengine.
has loved me and freely forgiven me. I who am a sinner, who have given my body to other men, he has come.
Yeye sasa amekuja, yeye wala hajanilaumu mimi, wala amenisamehe.
He hasn't condemned me. He's forgiven me. And the tears of thankfulness flowed from her heart.
Na machozi ya furaha yakamjia na kumiminika katika moyo wake.
I want to tell you, that's where I want to live.
Nataka kukuambia, hapo ndipo ninapotaka kuishi.
I want to live there and never leave that place
Napenda kuishi pale, siwezi kuacha pale
where I kiss his feet and wash his feet with my tears.
mahali ambapo nabusu miguu yake, naosha miguu yake na machozi yangu,
Not for my sins before I was converted,
sio kwa ajili ya dhambi zangu kabla Yesu hajaniokoa, lakini kwa ajili ya neema yake ya kukutana naye yeye leo katika miaka mingi iliyopita.
but for his grace to me today and over the years. Bwana asifiwe.
Amen.
Did it need the power of God to save you from sin?
Je, ilikuwa inamaanisha kwamba nguvu ya Mungu ya kuokoa wewe kutokana na dhambi?
Did it take the power of God?
Je, ilichukua nguvu ya Mungu?
Or do we easily live free from sin by ourselves?
Au pengine tunawekwa huru kutokana na dhambi kwa sisi, kwa nguvu zetu wenyewe?
The problem with people is not that they sin.
They sin.
The problem with the matatizo ya watu sio kwamba wanafanya dhambi. Tatizo kimsingi sisi tu dhambi yenyewe. Ndio. Bila Yesu wewe ni dhambi na mimi mwenyewe ni dhambi. Tabia ya dhambi, nguvu ya dhambi. Kwa hiyo watu hawawezi kuishi maisha ya mtakatifu. Hawawezi. Wewe unaweza peke yako kuishi mtakatifu. He that looks on a woman,
Yeye amwangaliaye mwanamke,
na kadhalika na kadhalika. It needed the Son of God
ilimtaka mwana wa Mungu
to take your sin and my sin
kuziondoa dhambi zako wewe na zangu
to free us from sin.
na kutuacha huru kutokana na dhambi.
It was not a simple, easy thing.
Kilikuwa sio kitu rahisi na chepesi.
Why do you think Jesus prayed in the Garden of Gethsemane?
Kwa nini unafikiri Yesu aliomba pale katika bustani ya Gethsemane masaa matatu?
3 hours. 1 hour, 2 hours, 3 hours, praying unto the Father, praying unto the Father.
Saa ya kwanza, saa ya pili, saa ya tatu, akiomba kwa Baba, akiomba kwa Baba, na jasho lake likatoka, likatoka kama damu.
And the sweat came down like blood. Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
If possible,
Kama ikiwezekana,
let this cup pass from me.
kiachie kikombe hiki kipite kwangu.
Jesus Christ, the Son of God, was asking the Father to find a different way
Yesu Kristo mwana wa Mungu alikuwa anamwomba Baba Baba atafute njia ya tofauti ili kutuokoa sisi.
to save us. He was asking the Father for a different way
Alikuwa anamwomba Baba kwa namna ya tofauti
than him taking our sin on Calvary.
kuliko ile njia ya yeye Yesu kuchukua damu za dhambi zetu sisi pale msalabani.
Sio ndio jamani? That's what he was asking the Father.
Hicho ndicho alikuwa anamwomba Baba.
It wasn't a game.
Ilikuwa sio mchezo kwamba Mungu aongee na Mungu, mwana aongee na Baba.
God speaking to God. The Son to the Father. If possible, if possible.
Ilikuwa akasema ikiwa
One prayer, one prayer for 3 hours. One prayer, if possible, if possible.
sala moja masaa matatu, kama inawezekana, kama inawezekana.
And the sweat almost like blood.
Na jasho lilikuwa karibu sawa sawa na damu.
That's the price.
Hiyo ndio gharama yenyewe.
None of us know a prayer like this.
Hakuna hata mmoja wetu, hakuna hata mmoja wetu anayejua maombi ya namna hiyo.
Prayer for a mchumba,
Unaomba kwa ajili ya mchumba, unaomba kwa ajili ya kupata mtoto.
prayer for a baby. You cannot compare this.
Huwezi kulinganisha na hii.
God, His nature, having to take our sin.
Mungu yeye tabia yake ikiwa inakwenda kuchukua dhambi zetu,
Of course he had to pray like this
kwa vyovyote alipaswa kuomba namna hiyo,
to break the power of sin in our lives.
kuvunja nguvu ya dhambi katika maisha, ndani yetu.
God could not improve us.
Mungu asingeweza kutuboresha sisi,
He could not improve us.
wala hakupaswa kutuboresha sisi.
There was only one solution:
Kulikuwa na suluhisho moja tu, yeye
to crucify us. Sulubia.
kutusurubisha sisi.
To crucify us.
Kutusurubisha sisi tufe kifo kwa kifo cha tabia zetu ni jibu pekee.
Death of our nature is the only answer. As I said, the problem is not that we commit sins.
Kama nilivyosema, tatizo hapa sio kwamba tunatenda dhambi,
It is because we are sin.
lakini tatizo ni kwamba sisi ndio dhambi yenyewe, na hicho ndicho kilichosulubiwa pale msalabani.
And that's what was crucified on Calvary. Knowing this, Paul says in Romans 6, knowing this,
Ukijua hatua hizi, katika Warumi 6 anasema tukijua hatua hizo
that our old man is crucified with him.
kwamba mwili wetu wa kale umesulubiwa pamoja naye.
Mwili wa kale. Kwa Kigiriki, kwa Agano Jipya, ni mtu wa kale, si mwili wa kale.
Mtu wa kale.
Mtu wa kale has been crucified
Mtu wa kale amesulubiwa pamoja na Kristo
so that we should no longer serve sin.
ili kwamba tusiendelee tena kuzitumikia dhambi.
Bwana asifiwe. This is the power of the gospel of salvation.
Hiyo ndiyo nguvu ya Injili ya wokovu.
When a person repents, truly repents, and turns to Christ.
Kama mtu anaokoka kikweli kweli na kisha anamgeukia Yesu,
People have to repent.
watu wanapaswa kutubu.
I get worried sometimes in meetings.
Wakati mwingine napata hofu, woga katika mikutano.
Some people respond to the message,
Watu wengine wanapokea ule ujumbe
and then the leader or the pastor says,
na baadaye tena mchungaji au kiongozi
repeat after me.
anasema hebu fuatisha haya maombi ninayosema.
I get worried.
Pale pale napata shida kidogo.
If they want to repent, invite them.
Kama unataka kutubu, wakaribishe, waalike,
Them to confess their sins to God.
na pale ndipo wao watubu dhambi zao kwa Mungu.
It doesn't have to be a good prayer,
Haitakiwi iwe kama vile unatengeneza sala nzuri, lakini toba ile itoke ndani ya moyo kwamba vile ndivyo neno linavyosema.
but it should come from a heart that means the words that it says. Unaelewa? Otherwise,
Na vinginevyo
they say this prayer,
wanaweza kusema sala hiyo
and then the other washirika say, he's a Christian.
na washirika wengine na akisema hiyo sala, Wakristo wengine wanasema tayari huyu ni Mkristo.
Huh?
Eti Mkristo.
Yeah. It happens in Europe.
Inatokea hiyo huko Ulaya, na hiyo ni hatari sana.
It's very dangerous. True repentance
Lakini toba ya kweli inabadilisha maisha yako, au imani ya kweli inabadilisha maisha ya mtu.
changes the life. True faith changes the life. What I wanted to say,
Nilichotaka kusema,
the power of this salvation
nguvu ya wokovu huu, ile ambayo imetuokoa sisi pale tulipomjia Yesu kwa mara ya kwanza,
that saved us when we turned to Christ the first time, if that's true for you and me,
ile ni ndio ukweli wa kwako wewe na kwangu.
do you and I need less power today?
Je, wewe na mimi tunataka nguvu chini ya nguvu iliyo chini leo? Nguvu iliyopungua leo?
The power that God used To save us
Ile nguvu ambayo Mungu Nguvu ambayo Mungu alitumia kutuokoa sisi, na ni nguvu ile ile ambayo tunataka kutembea ndani yake ili kwamba kutufanya tuwe safi na watu ambao hawatendi dhambi leo.
is the same power we need to walk in to keep us clean and free from sin today. Unaelewa? Do not get used to being a Christian.
Usizoelee kuwa Mkristo
Do not get used to this salvation.
wala usiwe mzoelefu katika wokovu huu.
When the Lord saved you, I don't know how many people are saved here,
Mungu alipokuokoa wewe, sielewi hapa watu wangapi wameokolewa, lakini Mungu alipokuokoa wewe, je, lilikuwa ni jambo zuri katika jambo la ajabu katika moyo wako?
but when the Lord saved you, was it a wonderful day in your heart? Kumbe. I see. I see. Was it a wonderful thing in your heart?
Je, ule wokovu siku ile ya kwanza unamgeukia Mungu, je, kwako ilikuwa ni kitu cha ajabu ndani ya moyo wako?
Was it like heaven came down into your heart?
Kwamba ilikuwa kama vile mbingu imeshuka ndani ya moyo wako siku ile?
I see. Dear? I hope so.
Mimi natumaini hivyo. Anauliza kwamba siku ile ya wokovu wako
Or maybe I should preach it. No, I was going to say maybe I should preach a different message. Vinginevyo labda nihubiri tofauti.
vingine. Okay. Anauliza siku ile ya kwanza ya wokovu wako ulikuwa unafurahia kama vile mbingu ndio imekushukia ndani yako? Yes.
Au labda. That joy, that wonder
Furaha ile sasa, ile maajabu yale yanatakiwa kuwa zaidi leo, yanatakiwa kuwa makubwa leo.
should be greater today. That's what God has been speaking into my heart.
Hivyo ndivyo Mungu amekuwa akiendelea kusema ndani ya moyo wangu.
Many people follow Jesus.
Watu wengi sana wanamfuata Yesu.
In Luke chapter 14.
Katika Luka sura ya 14.
I'll leave it. And Jesus turned around.
Na Yesu akawageukia, akageuka nyuma yake.
So it doesn't matter to me, haijalishi, kama nikihubiri kwa tano au 500.
Haijalishi,
I want to pour my heart out.
ninataka tu kumwaga moyo wangu kwenu.
Doesn't matter if it's 5 people or 500. It's the same.
Hapa mimi hainijalishi sana kama hata wakiwa watu wawili au watano au wangapi.
If God can get one person, one person to really give his life to him,
Lakini Mungu kama atakwenda kumpata mtu mmoja, mtu ambaye atakwenda kukabidhi maisha yake kweli kweli, na anaweza kubadilisha mambo
that can change things. More than 10,000 works of 10,000 people.
kuliko kazi ambazo zinaenda kufanya za watu zaidi ya 10,000.
Most of popular Christianity is superficial today.
Wengi wa watu ambao ni
Wakristo, Ukristo siku hizi kwa jumla, watu wengi wanapenda Ukristo wa siku hizi, lakini Ukristo ule ni ovyo ovyo, superficial,
Wakristo ndio
sio ya ndani sana.
sio halisia.
The time is short,
Muda umekuwa mfupi na maisha haya yatapita, kila kitu kitapita, na sisi tutakwenda kusimama mbele ya Bwana Yesu.
and this life will pass. Everything will pass. And we will stand before Jesus Christ. And that's how I'm speaking to you.
Na hicho ndicho ninachoongea kwenu, kama vile mmoja wenu ambaye atasimama mbele ya Bwana Yesu karibu tu,
Like someone who will stand before Jesus Christ very soon. And the same for you. I'm speaking to you like someone who will stand before Jesus Christ with all you have said, with all you have done before Jesus Christ very soon.
na vile vile kwako nazungumza kwako wewe kama vile mtu mmoja anayeweza kusimama mbele za Bwana wetu Yesu Kristo, na yote tuliyosema, yote uliyoyasema mbele za Bwana Yesu Kristo hivi karibuni.
I'm not preaching to please anyone.
Hapa sihubiri kwa ajili ya kumfurahisha yeyote yule.
I want to preach to please him and to bless his people.
Mimi napenda kuhubiri kumpendeza yeye na kuwabariki watu wake.
Many people followed him.
Watu wengi walimfuata Yesu.
He turned around.
Yeye Yesu akageuka.
And in a way,
Na aligeuka kwa namna fulani,
he was saying, Unataka nini?
alikuwa akisema, alipokuwa anageuka ni kama vile alikuwa anataka kusema, mnataka nini?
What do you really want?
Mnataka nini hasa hasa?
What do you want? We have to answer this question
Tunapaswa kujibu swali hili ndani ya moyo wetu.
deep in our hearts. What do you really want?
Unataka nini hasa?
What has priority?
Kitu gani hasa cha kipaumbele?
How far will you walk with Jesus?
Je, kwa mbali gani utakuwa unaendelea kutembea na Yesu?
What limit will I put?
Utaweka mpaka gani hasa?
In Iringa,
Kule Iringa
I had a different mtafsiri.
nilikuwa na mtafsiri wa tofauti, sio huyu.
And I said, what do you want?
Na niliposema mnataka nini hasa hasa, na nilisema hivi, utakwenda kupata unachokitaka.
What do you really want? And I said this, you will get what you want. That's what I said.
Ndivyo nilivyosema, utapata kile unachokitaka kweli kweli, hasa hasa.
You will get what you really want. After all the singing and all the praying,
Baada ya maombi yote na baada ya kuimba kote, utakwenda kupata ulichokitaka.
you will get what you want. My interpreter was a young man.
Yule mtafsiri wangu alikuwa bado kijana mdogo.
He was poor.
Yeye alikuwa ni mtu maskini.
After the meeting, we were waiting for lunch, and he had no peace.
Baada ya ule mkutano tukawa tunasubiria chakula na akawa hana amani.
I could see he had no peace.
Niliweza kumuona kwamba hana amani.
Something was troubling him, making him angry.
Kitu fulani kilikuwa kinamsumbua, inamfanya akasirike.
He said to me,
Akaniambia,
how can you say,
unawezaje kusema kwamba nitakwenda kupata ninachokitaka?
I will get what I want? I want to be a doctor, but I am poor.
Mimi hapa natafuta kuwa daktari, lakini sasa ni maskini.
How can someone from Iringa, who is from a poor family, and I am poor, be a doctor?
Sasa mtu mmoja kutoka Iringa, mtu ambaye ametoka kwenye familia maskini, anawezaje kuwa daktari?
How can you preach that?
Sasa wewe unawezaje kuhubiri namna hiyo?
Alikasirika. And I knew God had put his finger on that man's heart.
Na nilijua Mungu ameweka kidole chake ndani ya moyo wa mtu yule.
He wanted to be a doctor more than he wanted Jesus.
Yeye alitaka kuwa daktari kuliko anavyomtaka Yesu.
Kabisa. Kabisa. God was speaking to him.
Mungu akawa anaongea kwake.
Why was he angry?
Kwa nini alikuwa anakasirika?
Do we believe in God?
Je, tunamwamini Mungu?
All things are possible.
Mambo yote yanawezekana.
Is it not possible for this young man to humble himself before God and say to the Father, Father, you know I want to be a doctor.
Je, haiwezekani kwa kijana huyu mdogo kujinyenyekeza mwenyewe mbele za Mungu na kumwambia Baba, Baba, unajua nataka kuwa daktari.
All things are possible with you.
Mambo yote yanawezekana kwako Mungu, na utia maisha yangu kwenye mikono yako.
I put my life in your hands. Lakini haidhuru. Your will be done.
Mambo yote ya penzi yako yatimizwe.
Angeweza kufanya hivyo, sio ndio?
Ndio.
Jamani, angaliweza kufanya hivyo. He didn't do that because priority was his dream.
Lakini hakufanya hivyo kwa sababu kipaumbele chake kilikuwa ni kutimiza ndoto yake.
These days there's so much teaching about following your dreams.
Siku hizi kuna mafundisho mengi sana yanasema fuata ndoto yako.
Wanakosa kabisa. Sana sana, udanganyifu kubwa. Where does Jesus say, follow your dream?
Hapa Yesu anasema wapi? Kwamba fuata ndoto yako. Ni wapi kwenye Biblia?
Tunaweza kutupa Biblia. Wanafundisha makanisani kama hamna Biblia. Where did Peter say, follow your dream?
Mahali gani ambapo Petro alisema fuata ndoto yako?
I could speak for 2 hours on that.
Naweza kuongea masaa mawili kuhusu jambo hili.
This young man, his priority was his dream to be a doctor.
Huyu kijana sasa mdogo huyu, yeye kipaumbele chake ilikuwa ni ile ndoto yake ya kuwa daktari.
And that's why I am the enemy of the teaching of Mafanikio.
Na ndio maana mimi ni adui wa mafundisho ya mafanikio.
Because what it does, it turns Christians into people like this man.
Kwa sababu kinachotokea katika Wakristo inatokea kama vile watu kama huyu ndugu.
The things they personally want, ya binafsi,
Mambo yale ya kibinafsi anayoyataka hawayaweki kwa Mungu.
they do not offer it to God. Unaelewa?
Ndio.
It becomes their priority.
Na yale ndiyo yanamfanya yawe kipaumbele kwake.
And this teaching that's going around the world
Na haya mafundisho sasa yanayozunguka ulimwenguni
inachochea hamu ya binafsi ya watu. It doesn't bring people into the will of God.
hayaleti watu katika mapenzi ya Mungu.
This young man, he was angry.
Basi kijana yule alikuwa amekasirika.
How can you teach that?
Anasema, unawezaje kufundisha hivi?
He was blind.
Yeye alikuwa amepigwa upofu, alikuwa hajakuelewa ujumbe wangu.
He didn't understand my message.
What I was saying, if you want Jesus, really want Jesus, you will get Jesus.
Nilichokuwa nasema, kama wewe unamtaka Yesu, kama kweli unamtaka Yesu, basi utampata Yesu.
If you want the world, if that's what you really want, in the end, you will get the world.
Lakini kama unautaka ulimwengu, huo ndio hasa unaotaka, huko mwisho basi utapata ulimwengu.
The world will get you.
Ulimwengu pia utakupata wewe.
Unaelewa? This man, he wasn't angry with me.
Huyu mtu sasa, yeye akawa na hasira na mimi.
He was angry with God.
Alikuwa hafanyi hasira na mimi, badala yake alikuwa anafanya hasira na Mungu.
Kabisa. And God wanted to show him
Mungu sasa akataka kumuonyesha kwamba watu wanapata kile wanachokitaka.
that people get what they want. He, one way and another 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 way. He asked me for money.
Akaenda kwa njia nyingine, njia nyingine, njia nyingine, akaenda kwa njia nyingine, na baadaye akaniomba mimi pesa.
He asked other people, other people, other people, other people.
Akaomba watu wengine na watu wengine na watu wengine.
Went to England.
Baadaye akaenda Uingereza.
Came back. He got an mfadhili, a sponsor, to send him to America to study to be a doctor.
Akarudi, akampata mfadhili kule Uingereza, akamsaidia kwenda kufanya udaktari huko Marekani.
He got what he wanted.
Alipata alichotaka,
The world.
ulimwengu.
Because I know other people who knew him,
Kwa sababu ninawajua baadhi ya watu wengine waliomjua yeye
and his heart wasn't following Christ.
na waliona moyo wake ulikuwa hauendi na Yesu.
Unaelewa? And on that day of judgment, if he doesn't repent,
Na katika siku ile ya hukumu, kama hatatubu kijana yule,
my words will become true.
basi maneno yangu yatakuwa ya kweli katika njia yoyote ile.
In every way. He got the world and he got what he wanted.
Alipata ulimwengu na alipata alichotafuta, lakini sasa akamkosa Yesu.
But he missed Jesus. Unaelewa? It will not happen with everyone that the specific thing they want,
Haitatokea hivi kwa kila mmoja kwamba katika mambo yale binafsi wanayoyataka watayapata yayo, lakini na mtu huyu, kwa mtu huyu ilitokea hivyo.
they will get that. But with this person it happened. God wanted to show him,
Mungu alitaka kumwonyesha yeye,
give him opportunity to repent.
akimpa fursa ya kutubu.
But the foundational thing is true.
Lakini msingi wa mambo ni ukweli, tunapata tunachokitafuta.
We get what we want. Jesus turned around
Yesu akageuka
and his words go deep into our hearts.
na maneno yake yakawa yameingia moja kwa moja ndani ya mioyo yake.
What do you want?
Akasema, mnataka nini?
What do you really want?
Mnataka nini hasa?
Your life will show it.
Maisha yako yataonyesha.
Your life will show it.
Maisha yako yataonyesha.
Your face will show it.
Uso wako utaonyesha.
I was speaking this in Iringa,
Nilikuwa naongea nahubiri huko Iringa katika kanisa la ndugu huyu,
in this man's church. And there was a man sitting near the front.
na kulikuwa na mtu amekaa kule mbele, karibu mbele kule,
He had dark glasses on.
amevaa miwani, mawani ya jua, amevaa miwani ya jua.
I don't know, dark glasses, yeah, I don't know why.
Nilikuwa sijui kwa nini, na kulikuwa huko kuna giza tu kama hivi.
It was dark. And every 1 or 2 minutes
Na kila baada ya dakika moja au mbili, wakati nilikuwa naongea, akawa anasema amen, amen, amen.
while I was speaking, Amen, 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 Amen. Oh, I knew his heart was far from God.
Basi nilijua tu kwamba moyo wake uko mbali na Mungu.
He looked important.
Alikuwa amejionyesha kwamba ni mtu muhimu.
Amen. Mara moja nilijua. Mbali na Mungu huyu. Sikumjua. His heart was far from God. Si ndio?
Ndio, moyo wake ulikuwa mbali na Mungu.
He left his wife.
Mwacha mke wake.
Na kadhalika, na kadhalika. Jesus turned around.
Yesu akageuka, akawageukia watu wake, akawaambia mnataka nini?
What do you want? See, he did many miracles.
Alifanya miujiza mingi yeye,
Healings.
uponyaji, akiwafukuza mapepo.
Cast out demons. It's a very wonderful thing when Jesus does that.
Haya mambo ni ya ajabu sana ambayo Yesu anayafanya.
But why were they following him?
Lakini sasa watu hawa walikuwa wanamfuata kwa sababu gani?
He wanted to make it clear to them.
Alitaka kuiweka wazi kwao.
I'm not going to die for you
Akawaambia siendi kufa kwa ajili yenu ili kubariki mazingira yenu yanayowazunguka.
to bless your circumstances.
That's not why I'm going to Calvary.
Hiyo sio sababu inayonipeleka pale Kalvari.
You know, in John chapter 6,
Mnajua katika Yohana sura ya 6
when he fed the people with bread.
alipokuwa amewalisha watu na mikate ile miwili,
Si ndio? Thousands, 5,000.
watu 5,000, ndio
Si ndio? After they had eaten this miracle bread,
baada ya wao kula mikate hii ya miujiza,
they said to one another,
wakawa wanasemezana wao kwa wao, wakasema hii jamani ni ajabu, hii ni ajabu jamani.
this is wonderful. Wonderful. Oh, we want a savior like this.
Oh, tunataka mtu mwokozi kama huyu, sisi tunamtaka mfalme kama huyu.
We want a king like this. Ah, baraka, baraka.
Oh.
Ah, napanda 1,000, napata 100,000.
Yeah.
Ah, nataka Mungu kama huyu. Hapana, hapana, hasha. They wanted to come to take him by force,
Walitaka kuja kumchukua kwa nguvu
to make him king by force.
ili kwamba awe mfalme wao kwa nguvu.
Come on, come on. Utakuwa mfalme wetu. Fanya muujiza kuboresha maisha yangu. Ninayo raha na nyumba nzuri, na baadaye labda gari nzuri. He turned around.
Yeye akawageukia.
Of course, in John chapter 6,
Na kwa vyote katika ile Yohana sura ya 6 Yesu akatoweka, akawatoroka, kwa sababu hawezi kwenda kuwa Mungu wako au Mungu wangu kama mimi namtazama yeye ili kuangalia tu mabaraka ya nje.
Jesus went and hid himself. He is not going to be your God or my God if I'm looking to him just for blessings, outward blessings. Forget it. Forget it, sahau.
Sahau hiyo.
Forget it.
Sahau kabisa.
This is not Christianity.
Huo sio Ukristo.
He turned around.
Akageuka yeye
He said, if any man come to me.
akasema kama mtu yeyote atakayenijia mimi.
He said this to a great multitude of people.
Alisema maneno hayo kwenye kundi kubwa la watu.
And hate not his father
Na kama ananijia mimi alafu amkani baba yake na mama yake na mke wake na watoto wake na wandugu wake na dada zake,
and mother and wife and children and brethren and sisters, yea, and his own life also,
ndiyo pamoja na hata nafsi yake mwenyewe, basi hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
he cannot be my disciple. Hate your own life.
Sema ukichukia maisha yako mwenyewe.
I spoke in Morogoro.
Niliongea kule Morogoro, kulikuwa na semina ya vijana wadogo.
There were some young people. I started by saying, God is not interested in your ambitions.
Nilianza kwa kusema, nikawaambia kwamba Mungu hafurahiwi na matamanio yenu,
He's not in. Haijishughulishi mambo ya mata yenu hayanivuti.
tarajio yenu hayanivutii.
I'm not interested in your ambitions, your dreams, your plans.
Sivutiwi na mambo yenu ya mambo ya mipango yenu na matarajio yenu, sivutiwi.
I've come to possess you,
Mimi nimekuja kukumiliki wewe, kwamba uwe 100% mali yangu, ili kwamba uweze kutoa maisha yako na zile tamanio zako zote na ndoto zako zote.
that you are 100% mine, and that you give me your life with all your plans and ambitions and dreams. While I was saying this thing, one young man, he was sat there, alikaa, like, he could not believe what I was saying.
Nilipokuwa nasema maneno haya, kijana mmoja he was sat, alikuwa amekaa hapo jirani, alikuwa haamini yale niliyokuwa nasema.
When I said, God is not interested in your plans and dreams.
Nilipomwambia Mungu havutiwi na mambo yenu ya mipango yenu na ndoto zenu.
He's got a plan for our life.
Yeye ana mipango na maisha yetu,
And it begins with being crucified with Christ.
na inaanzia na yeye kule kusulubiwa pamoja na Kristo.
You are not your own.
Wewe huishi wewe mwenyewe.
See you dear. You do not. This is the gospel.
Hiyo ndio injili, hiyo ndio msingi.
This is the foundation. He says you have been bought with a price.
Anasema umenunuliwa kwa thamani,
You are not your own.
wewe hauko peke yako, umenunuliwa na thamani.
You've been bought with a price. He didn't say hate yourself.
Alikuwa hakusema kwamba jichukie au jikane mwenyewe.
No, I only used the word hate. I didn't say deny.
Kuchukia. Okay.
Deny is correct.
Yeah.
Okay. He didn't say hate yourself.
Hakusema ujichukie mwenyewe,
He said hate your own life.
lakini yeye akasema ikane maisha yako mwenyewe, yakane.
No. Alisema lazima uchukie maisha yako yenyewe. Si ndio? Hakusema
Jikane
chukie wewe nafsi
nafsi yako mwenyewe.
mwenyewe. You cannot be my disciple
Hamwezi kuwa wanafunzi wangu mpaka pale unapokuwa unaichukia maisha yako.
unless you hate your own life. What do you know the verse in the Swahili Bible?
Yeah.
Ni hivyo.
Ndio.
Okay. He was saying nothing about what I want or plan or have planned can have priority.
Alikuwa anasema hakuna chochote chochote ambacho ninachokitaka au napanga au nimepanga ambacho nitakipa kipaumbele,
I am to present my body a living sacrifice.
lakini mimi nitakwenda kutoa mwili wangu uwe dhabihu iliyo hai.
It doesn't mean we can't have desires
Hapa haimaanishi kwamba hatuwezi kuwa na matarajio, matazamio au mipango fulani fulani.
or certain plans. I'm not saying that.
Hapa sisemi hivyo, lakini hivyo ndivyo anavyosema kwenye Biblia.
But this is what he says. I have to possess you 100% first.
Ninapaswa kukumiliki wewe karibu 100% yote.
You have to love me kwa kiwango kiasi
Unapaswa kunipenda mimi okay.
so that nothing else gets in the way.
Ili kwamba hakuna chochote kitakachoingilia kufananisha upendo wako kwangu mimi.
To compare your love for me with anything else
Huwezi kufananisha upendo wako kwangu na kitu kingine chochote, kama vile umechukia.
is like hatred. Unaelewa? That's what he's saying.
Ndivyo anavyosema.
To hate anything that stands in the way
Kuchukia chochote kile kinachosimama katikati yako, katikati yetu sisi, kinachotuzuia kwenda kinachotusimamia katikati yetu, kutuzuia sisi kumfuata na kuyafanya mapenzi yake.
of us following him and doing his will. You understand, he was walking after doing miracles in Luke 14, and there are probably thousands of people.
Unaelewa, alikuwa anatembea baada ya kufanya miujiza, na bila shaka watu zaidi ya maelfu, na kisha akawageukia
And he turns around. You cannot be my disciple
akasema, hamwezi kuwa wanafunzi wangu
unless you hate your own life.
mpaka pale mtakapokuwa mnachukia maisha yenu wenyewe.
I have to love him
Napaswa kumpenda yeye kuliko ninavyompenda mke wangu.
more than I love my wife. This has to be true in my life.
Hivyo ndivyo inatakiwa kuwa kweli ndani ya maisha yangu.
I have to love him more than my children.
Ninapaswa kumpenda yeye kuliko hata ninavyompenda mtoto wangu.
And this has to be true in my heart.
Hivyo ndivyo inatakiwa kuwa kweli ndani ya moyo wangu.
Unaelewa? It has to be true.
Inapaswa kuwa kweli,
And not to live just normally.
sio tu kuishi tu kikawaida
And then something happens.
na kisha kitu fulani kinatokea,
And then that which you love is taken away.
na kwa hiyo kile ambacho nakipenda kinatolewa, kinaondolewa.
What will you do?
Sasa utafanyaje?
What will I do?
Mimi nitafanyaje?
Oh God, why have you done this?
Oh.
Oh Mungu, kwa nini umefanya hivyo? Si ndio? I have to live now, loving him, so that his love fills my heart.
Ninapaswa kuishi sasa kumpenda yeye, ili kwamba upendo wake unajaza moyo wangu, ili kwamba jambo fulani likitokea, kama vile ilivyokuwa kwa Ayubu,
So when something happens, like Job, the Lord gives
Mungu amenipa
and the Lord takes away.
na Mungu anatwaa.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina lake, libarikiwe jina lake Mungu.
Blessed be the name of the Lord. Can you do that?
Je, unaweza kufanya hivyo?
Can I do that?
Mimi naweza kufanya hivyo?
He takes The most precious thing you have
Inachukua yale mambo ya msingi sana ya thamani unayoyapenda, yanayaondoa.
away. And your first thought, the first reaction of your heart, the first thing from the depths of your heart is, the Lord gives
Na ile wazo lako la kwanza, lile tukio lako la kwanza katika maisha yako, ile kitu cha kwanza kutoka chini ya moyo wako ni hicho kwamba Mungu amenipa na kisha Mungu anatwaa, na libarikiwe jina lake Mungu.
and the Lord takes away. Blessed be the name of the Lord. And the Bible says, Job worshipped God.
Na Biblia inasema Ayubu akamwabudu Mungu.
He lost the most precious thing he had.
Alipenda mambo yale ya maana sana aliyokuwa nayo.
He lost everything he had.
Alipoteza mambo yote ambayo alikuwa nayo.
And what did he do?
Na akafanyaje sasa yeye?
He knelt down and he worshipped God.
Akapiga magoti chini na kisha akamwabudu Mungu.
How do Christians live today?
Sasa Wakristo leo wanaishije?
In the Gospel of John,
Katika Injili ya Yohana
he comes across the fisherman.
anakuja mtu wa baharini, mvuvi.
He says, follow me.
Anasema, anamwambia yule mvuvi, nifuate.
Follow me.
Nifuate mimi.
Follow me in your daily living.
Nifuate mimi katika maisha yako ya kila siku.
Follow me?
Nifuate mimi.
Have you got a relationship with me?
Je, unayo mahusiano na mimi?
Do you take time to be with me?
Je, unachukua muda uwe pamoja na mimi?
We cannot live praying for our needs all the time.
Hatuwezi kuishi kwa tukiomba kwa ajili ya mahitaji yetu wakati wote.
He knows what we need.
Yeye anajua tunachohitaji.
He knows what we need.
Yeye anajua maombi yetu yanatakiwa yajazwe na kuabudu na mambo ya kushukuru, na hiyo ndio dhabihu yetu ya mioyo yetu kwake, ili kwamba tujue kwamba tunapaswa kuishi kila siku, ili kwamba wewe na mimi tujue kwamba hakuna kitu chochote katikati yetu, kati yako na Mungu.
Our prayers should be filled with worship and thanksgiving and a sacrifice of our hearts to Him. So we know we have to live every day so you and I know there's nothing between you and God. Nothing between me and God. Nothing, nothing, nothing.
Hakuna, hakuna, hakuna chochote, hakuna malalamiko,
No complaint. No bitterness.
wala hakuna uchungu, hakuna ugumu wa moyo, wala hakuna kutokusamehe ndani.
No hardness of heart. No unforgiveness. We have to live having forgiven everyone.
Tunatakiwa kuishi tukiwa tumewasamehe wote.
We cannot carry unforgiveness.
Hatuwezi kubeba mambo ya kutokusamehe, vinginevyo hatuwezi kusamehewa na sisi.
Otherwise we will not be forgiven. This is the gospel.
Hiyo ndio injili, hiyo ndio mbinguni, hiyo ndio uzima wa milele.
This is heaven. This is eternal life. God in us is eternal life.
Mungu ndani yetu ndio uzima wa milele.
Eternal life is not length of time.
Uzima wa milele sio ukubwa, upana wa wakati.
Wa muda. Eternal life is the nature of God.
Uzima wa milele ni tabia ya Mungu.
God in us.
Mungu ndani yetu,
Christ in us. The hope of glory.
Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu.
To spend time with Him, fellowshipping with Him.
Kutumia muda wako na yeye, ukishirikiana pamoja na yeye.
If you are asked
Kama wewe umeulizwa usiku wa leo, unapokuwa mwenyewe, ukiwa utaulizwa
tonight, when you are on your own, if you are asked to spend 15 minutes
kutumia muda wa kama dakika 15
just loving Him
kumpenda yeye tu ukiwa peke yako, kumwabudu yeye tu kutoka moyoni kwako,
on your own, just worshipping Him from your heart, would this be a strange thing for you?
je, hilo litakuwa jambo geni kweli kwako?
If it would be, something needs to change in your life.
Kama litakuwa ni geni, basi jambo fulani linatakiwa libadilike ndani ya moyo wako.
This is why He died.
Hiyo ndio sababu iliyomfanya afe.
This is why He died.
Hiyo ndicho kilichomfanya afe, ili kwamba apate kupata maisha yetu, kupata kuabudu kwetu.
To have our love. To have our worship. When we are on our own.
Tunapokuwa tuko wenyewe katika sehemu zetu za siri,
In the secret place. Sehemu za siri. The quality of our Christian life
thamani ya maisha yetu ya Kikristo
is what we have when nobody sees us.
ni ile tunayokuwa nayo wakati hakuna mtu anayetuona.
Unaelewa? So me preaching, someone singing and praying,
Mimi hapa sasa, mimi hapa napohubiri, mwingine anaimba na kuomba.
that's not the thing.
Hiyo sio kitu chenyewe.
What is happening when you and I are on our own?
Kinachotokea unapokuwa wewe au mimi tunapokuwa tuko peke yetu wenyewe, kinachotokea tunapokuwa na false, tunapokuwa na mawazo yetu wenyewe.
What is happening when we are with our own thoughts? Thoughts, mawazo.
Tusimame, tuimbe